Kuna wakati ambao kwenye mahusiano ya mapenzi baina ya mwanamke na mwanaume kuna vingi vinatokea mpaka ambapo inafika wawili kuachana, wawili hawa kuachana. Wasanii ndio watu ambao wanawasilisha content kwa hadhira au kwa mashabiki zao kuhususa ni masuala mazima ya mahusiano, lakini pia maisha. Ndio maana msanii akaitwa kioo cha jamii. Rolexaiz ameimba wimbo wake mpya, anasema kwamba where you are, anasema kwamba good morning, amemisi kuambiwa good morning, amemisi kuambiwa good night. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumba burudani. Rolex nipo naye hapa. Pia vile vile siku kadhaa za nyuma huko amemshirikisha Baddest katika wimbo wao. Amefanya ngoma na Mbalulu. Kuna mengi sana ambayo yanaongeleka hususan katika mitandao ya kijamii kwamba yawezekana hata mimi nilisha kujiuliza hivyo baada ya kuona clip au video moja akicheza na Mbalulu. Kuna nini ambacho kinaendelea kati yao? Anaweza akafunguka hapa moja kwa moja ndani ya Mpenja TV. Aliye nyuma ya kamera ni Tito Branding, nguvu kubwa na shavu kubwa. Sisi kama Mpenja TV tunapoa na Toshikago, hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Thailand pamoja na Indonesia na kukuletea katika nchi zote za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda kwa gharama nafuu. Lakini pia ofisi zao zipo mtaa wa Uhuru na Msimbazi, Kariakoo. Nikupe taarifa ambayo ufahamu haujui chochote kuhusiana na Achimwene. Kama ukiwa na safari ya Mbeya da Mbeya, alafu unajiuliza usafiri gani mzuri ambao utapata usafiri wa VIP. Achimwene wameleta mabasi mapya ya VIP kwa shilingi 55,000 tu. Ofisi zao zipo Mabibo, zipo Mbeya mjini pamoja na Mbezi Mwisho. Tafuta Achimwene kwa ajili ya kupata usafiri huu kwa gharama nafuu. Mimi napendeza na napenda kupendeza pia kwa sababu ni mjumbe wa burudani. Wewe vipi, unapenda kupendeza? Kama unapenda kupendeza, nikwambie Vunja Bei wanapatikana Sinza pamoja na Kinondoni. Hawa wanauza viwalo vikali, nguo kali zile zote za mwaka 2023, t-shirt, jeans, pants. Lakini wewe mwanamichezo ambaye unafuatilia Mpenja TV kwenye nyanja zote za michezo na burudani, wanauza pia jezi mpya za Simba na Yanga, Azam. Wanauza pia jezi mpya za Simba na Yanga pamoja na Singida. Nipo naye hapa Rolexaiz. Rolex, kama nyama umewaka, umewalishwa na bebe nyumbani au umewaka umevaa mwenyewe?
Yo bro, kama kaa Mungu fundi. Mimi mwenyewe bwana, mimi mwenyewe napangaga kodi, yani sipangie na mtu bro.
Au sio? Hamna mambo ya kupangiana pangiana.
Hamna mambo afu uzuri mwili wangu wenyewe ni yaani unakubali kila kitu, ukatai kitu mwili.
Au sio?
Yeah.
Harakati za kazi zinasemaje?
Ah, Mungu anasaidia, namshukuru Mungu, namshukuru Allah, kazi zinasonga. Yeah, Tanzania wanakubali, wanabariki. Yeah, hivyo kazi zinaenda.
Siku hizi kumekuwa na kazi nyingi sana, unaachia back to back, ukikaa wiki mbili zikipita uona uelewi, mawe tu.
Mpaka tuelewe, mpaka waseme bwana hapa tunazidi kukuelewa. Yeah, ndio maana.
Pengine kwa nini inakuwa hivi? Kwamba unaangalia sasa na upepo, watu wanaachia kazi back to back, na wewe ndio maana umeamua kuwa hivyo ambavyo unafanya sasa hivi.
Hapana, mimi bwana siangalie upepo, ila mimi naangalia nini watu wanataka. Yeah, naangalia nini watu wanataka, then nawasilisha kitu ambacho watu wanahitaji kwa wakati huo, na ndio maana unakuta naachia back to back. Yeah, kwa sababu back to back na yani mambo yanabadilika, unajua sometimes unakuta leo watu wana miss hiki, kesho watu wana miss hiki, kwa lazima uache back to back kwa sababu kuna masikio tofauti. Huyu anapenda kusikiza muziki huu, anapenda kusikiza hiki, na ndio maana unakuta naachia ngoma za tofauti tofauti. Yeah.
Sure.
Yeah.
Nimeona umemshirikisha Baddest kwenye ngoma yako hiyo.
Yeah, baddest, yeah.
Inafanya vizuri.
Yeah, namshukuru Mungu amefanya vizuri kiasi chake.
Kuna baadhi ya comment wamesema kwamba nimeziona mimi wakiwa wanasema kwamba kwa nini Rolex anashirikisha sana watu. It means kwamba anategemea sana collab, yeye mwenyewe hajiamini kufanya kazi, ndio maana ngoma zake ambazo waga mara nyingi anashirikisha watu zinaenda. Umemshirikisha Mbalulu, umefanya ngoma na Mbalulu mbili kama sijakosea.
Ambalo leo tumefanya ngoma mbili.
Ngoma mbili. Umemshirikisha na Baddest sasa hivi. Kipi kinakupa chachu ya wewe kuwashirikisha wasanii na sio kukaza kufanya kazi yako au kutoa EP ukasema baba natoa ngoma zangu 5, hii ni EP yangu? Kwa nini unashirikisha sana watu kwenye ngoma zako?
Yaani labda niseme kwa bahati nzuri ama kwa bahati mbaya, mimi niseme ni bahati nzuri kwa sababu mara nyingi huwaga napofanyaga kazi zangu, napofanya ngoma zangu, nakutana na maoni mengi sana kwa sababu mimi nina team, na team work. So kila mtu ataongea la kwake, kila mtu anashauri kwamba hii ngoma akae huyu akae huyu, kwa mimi nakuwa nashindwa kupinga kwa sababu mimi niko under management. Kwa management yangu siwezi kuipinga. Alafu kuhusiana na swala la Amber Lulu, Amber Lulu tunafanya kazi sababu unakuta muda ambao kuna time ambao ananikutaga studio mimi nafanyaga kazi. Akipenda nyimbo mimi nashindwa kumkazia. Akipenda nyimbo tunafanya. Kwa hiyo Amber Lulu tunafanya hivyo, ila sio mtu ambaye nakuwa napanga kabisa kufanya naye kazi yani. Ya, ila inatokeaga tunakutana sehemu, bwana ngoma nimeelewa naomba tufanye. Ya, tunafanya ndio ninavyokuwa.
Ile nimeachika ile ni ngoma yako hiyo.
Nimechika yule ni wimbo wangu. Ule sasa nilimshirikisha kabisa, ulikuwa ni official, nilipanga kumshirikisha. Yeah.
Wewe na Amber Lulu kuna kipi kinaendelea kutokana na zile ambazo naziona mimi kupitia mitandao ya kijamii? Baadhi ya comment wengi wamekuwa wakihoji kwamba kuna hata clip ambayo mimi nilishai kuiona mkiwa mnacheza wewe na Amber Lulu. Mimi nikaelewa ni trending, labda unatafuta namna ngoma yako iende. Lakini kuna baadhi ya comment zimekuwa nyingi sasa baada ya kufanya naye kazi mbili kwamba kuna nini Rolex na Amber Lulu? Amber Lulu juzi amefanywa interview na waandishi, amesema kwamba ana wapenzi wengi, aweza kumtaja mmoja la huyu ana huyu ana huyu. Wewe ni miongoni mwa wapenzi ambao Amber Lulu amewataja?
Ase hapana. Amber Lulu mimi ni like a sister. Yaani tunaishi sana kwenye urafiki, udugu hivyo, yani ni mtu ambaye tunaheshimiana sana. Na vyote ambavyo Watanzania wameviona kwenye kamera tulikuwa tunasupport kazi. Hakuna chochote ambacho kinachoendelea juu yangu mimi na yeye. Yeah.
Kuna chochote? Where you are ni nani huyu ambao unamwambia yuko wapi?
Si nani huyu? Mchumba.
Chumbako yuko wapi?
Wewe sio kapotea wapi? Sio mmemchukua maninja.
Wamepotea naye.
Wapotea naye wajuaji.
Wapo uwaga uki create ngoma unafikiriaga nini? Ni kitu ambacho uwaga kilaba kimekukuta ndio maana unatengeneza ngoma? How? Uwaga ni idea tu kutokana na mambo ambayo yanaendelea kwenye jamii. Unafikiriaga nini?
Kwenye jamii unafikiri kitaendelea kitu gani? Kwa sababu kwenye jamii mimi hata nikiangalia kuhusiana na swala la mapenzi imekuwa ni kawaida siku hizo tu hawaumii. Mimi nadhani ni upande wangu mimi mwenyewe tu. Sometimes ni vitu ambavyo vinanitokea. Yeah. Jamii inaangalia kwa uchache sana, lakini muda mwingi sana uwaga content ni mimi mwenyewe. Yeah.
Umeshakukuta ukamisi mpenzi wako utamani kwambie good morning, good night?
Kuna kipindi mimi nilikuwa na mtu wangu alikuwa tunapendana, ananipenda nampenda vizuri tu, lakini unakuta unajua sisi kama sisi wanaume ndo wachakalikaji sana. Especially kama mimi katika mambo yangu ya music, huwaga niko busy sana nahangaika. Kwa unakuta nikirudi nyumbani kwanza studio, na unakuta nikienda studio na kesha, narudi asubuhi nalala, yani kulala muda mchache sana. Kwa unakuta yule mwanamke wangu alikuwa anatumia muda mwingi sana kunicheki, afu mimi namwambia niko busy, niko hivi na hivi, mambo yanakuwa ni mengi, anakutakia good morning, good night, vyote alikuwa anavifanya. Lakini end of the day mimi unakuta usiku nikirudi, sometimes narudi asubuhi alfajiri nimechoka. Hata nikiamka nikuta SMS yake nashindwa kujibu kwa wakati. Sasa ile ikaenda hata mazoea kwa kiasi yakapungua. Sasa ile kunitumia bibi vipi umeshindaje, sababu anakuta muda wote mimi niko busy. Kwa hata akinitumia message anajua sasa hizi msijibu. Kwa hiyo ikafika time unakuta na mimi kweli bibi wangu hivyo.
Kwani Rolex sasa hivi upo single?
Afacha mambo yako bwana.
Mambo yako vipi?
Acha mambo yako bwana.
Kama umemisi, where you are? Where you are?
Hamna, sema niseme nimemiss.
Umemisi.
Nimemiss mtoto mzuri, nimemiss. Sijui hata yuko wapi, watu wamemchukua maskini ya Mungu. Da.
Mwambie sasa hapa nakutazama kupitia Mpenja TV, mwambie arudi bwana.
Bwana wewe yuko wapi? Nimekutafuta ndugu yangu. Popote ulipo, rudi. Mimi sielewi huko ndugu yangu. Nimemiss kwamba good morning, good night. Baby vipi umepata dinner, umepata lunch? Na feel hivyo. Yo bro.
Kuna mimi nimekuzoea, nimezoea Rolex nikimsikia au nikiona Rolex featuring fulani najua yale ni mabanga. Yaani yale ni ngoma tu za kubengi zile. Nimeachika bwana. Hata kama ni mapenzi, lakini kuna namna ambavyo atatengenezwa iwe ngoma fulani ya kubeng hivi. Nimeona baadhi ya comment TikTok watu wanasema bwana, mbona Rolex kama anakuja kama Jux hivi? Kuna namna fulani hivi sauti mbona kama inaanza kufanana na Jux. Nafikiri utakuwa umeziona hata wewe mwenyewe hizo.
Nimeziona.
Wewe ukiona comment kama hizi kwako zinakupa mtazamo gani? Kwamba unafikisha content kwa hadhira mpaka wanakufananisha na mtu fulani, au kuna namna ambavyo sasa hivi Rolex umeanza kuswitch kuondoka kwenye mabanga yale makubwa makubwa yenye speed 100 na ngapi na kurudi kwenye ngoma za hizi za kulalamika hizi?
Unajua mimi na nyimbo za kulalamika ni kabla hata mabanga. Na nyimbo za kulalamika. Sema unajua nyimbo zinatoka kwa wakati tu. Na sidhani kama eti nitashindwa kutoa ngoma zingine kama zile ambazo nilikuwa nafanya. Ni zipo na zitatoka. Yeah, na nyimbo za kuimba tutaimba. Na kusema watu kunifananisha na Jux sio mara ya kwanza. Mimi tangia nimeanza muziki yani before, yani watu wengi sana walikuwa wananifananisha kwa sababu yani ukisikiza nyimbo zangu ambazo ziko store, watu wengi wanasema kama Jux, lakini mimi najaribu kujiswitch, kujitofautisha kabisa kwa sababu zamani wakati mimi nafanyaga mambo ya muziki, Jux nilikuwa shabiki yake. Mimi nilikuwa shabiki yake sana, nilikuwa napenda sana nyimbo zake. Nilikuwa namsikiza sana Jux. Kwa hiyo si yani nadhani labda ni kitu tu ambacho kimetokea, tunajikuta sometimes nikiimba tunapita kwenye njia hizo, lakini sio sana. Ila mtu akinisikiza kwa vizuri kwa makini anajua ni Rolex. Yeah.
Ushawahi kumtafuta Jux?
Jux hapana, sija kumtafuta, ila huwa tunakutana sometimes huko, lakini tunakutana tu kwenye masherehe, kwenye manini, Hivyo ya.
Labda ushawahi kufikiria au kutamani kufanya naye kazi kwa sababu ni mtu ambaye unasema unafuatilia kazi zake pia.
Ya, natamani kwa sababu ni msanii mkubwa, ni msanii ambaye pia naweza nikafanya jambo nikafika sehemu, support yake pia ni kubwa sana kwangu mimi. Ya, kama nilivyokuambia before kuwa nishakuwa shabiki yake sana. Kwa hiyo natamani pia.
Msanii mwingine gani ambaye unatamani kufanya naye kazi ukiachana na Jux?
Mimi bwana msanii wangu wa kwanza kabisa ambaye nilikuwa natamani kufanya naye kazi before, yani tangia nikopo nahangaika huko alikuwa ni Nenga. Huyu bwana huyu natamani kufanya naye kazi yani muda mrefu sana, lakini namshukuru Mungu alisha kunicheki, anajua tuna kazi ambayo tunaiandaa sasa hivi.
Nas.
Ya, itakuja kutoka mimi na Billnass.
Nimeona TikTok Wakenya wanasupport sana kazi zako. Yaani ukizungumzia kazi za Rolex Kenya zinapita, zinatoboa sana. Hata clip zako ambazo unazishare nimeona pia ni za watu baadhi kutokea Kenya. Kwa nini Kenya?
Eh bana, Kenya huku si.
Mawazo yako unafikiri kwa nini ni Kenya? Watu wanapenda sana.
Unajua bwana, Kenya nadhani nimepata mashabiki wengi sana kwanza kupitia ule wimbo wangu Nimeachika, kwa sababu ule wimbo jinsi ulivyokuwa umetoka mara ya kwanza, watu wengi sana walikuwa wamejua memba Mkenya, kwa sababu ukisikiza ile benga ilikuwa ina rafuzi fulani ambazo tulizitumia kama za Kikenya Kenya fulani hivi, umeona? Kwa mtu akisikiliza ule wimbo anajua kama wale ni Mkenya. Kwa hiyo ile ikapelekea hata mashabiki zangu wengi sana wakaanza kutoka Kenya, hata nilivyoachia wimbo huu mpya huu. Kwanza watu wa kwanza kabisa kutrendisha ni TikTok wimbo wangu wa Where You Are ni watu wa Kenya. Yaani wa Kenya, nyimbo imeanzia Kenya ndio imekuja TZ. Kwa hiyo imekuwa nyimbo kubwa sana. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwa nafasi hii. Wakenya wananisupport sana. Tanzania pia wananisupport sana, lakini Kenya imekuwa the best kwangu mimi. Yeah.
Unafikiri ni kwa nini Kenya wanapenda sana kazi zako?
Mimi nafikiri kwamba unajua kitu kizuri kinajiuza tu. Yeah, watu wanapenda kitu kizuri tu. Muziki mzuri unasikilizwa popote, hata hiyo Marekani wapi. Yeah, mtu akipenda kitu kizuri, sidhani kama Tanzania hapa wanisikilize, wananisikiliza sana. Yeah, kwa upande wao, lakini kwamba for me, yani kwangu mimi naona kwanza Kenya, kwa sababu katika page zangu naona sana wamejaa sana wa Kenya sana. Wabongo wapo lakini wamezidiwa na Wakenya. Yeah.
Kwa sasa hivi kuna mengi sana ambayo yanaendelea huko baada ya Khaligraph Jones kusema ya kwake, amesema mengi sana hususan kwamba wasanii wa hip hop wamelala Bongo, akatoa mpaka ngoma inaitwa Bongo Flava, wasanii wa Bongo wakamjibu. Ni mengi sana yameendelea. Wewe kama msanii unafikiri utakuwa unaziona hizi?
Naziona ya.
Wewe una mtazamo gani? Unaonaje haya mabomu ambayo Khaligraph aliyaachia na wabongo nao wamereply? Una mtazamo gani?
Bana, mimi sio nizungumze vipi kwa sababu mimi ni Bongo Flava. Alafu kwani kuna Bongo Flava ambaye kashajibu lolote kuhusiana na issue ya hip hop?
Wengi sana.
Washajibu.
Mchina mweusi amejibu, Rosalie ametoa ngoma, lakini pia kuna wasanii wengine wametoa ngoma. Mchina mweusi kaimba singeli ujue mpaka
Yani mimi nasemea kwamba tukiachana na masuala ya kutoa nyimbo, yani kwamba waimbaji ni kwa kuzungumza lolote yani kuhusiana na issue ya calligraphy, kwamba pengine Kali alivyokuwa ameongea na alivyofanya, kwamba labda wao wasanii wa Bongo Flava pia wamekuta maswali ambayo kama unaniuliza sasa hivi kwa umeichukuliaje hii kwa Kali iko sawa ama vipi?
waimbaji
Yani kwamba na wao pia washakutana na hili swali ambalo unaniuliza mimi sasa hivi.
baadhi yao wamekutana nao.
Baadhi yao. Mimi kwa upande wangu nasema siwezi kuidiscuss sana kwa sababu haijaja upande wangu mimi. Ipo katika upande wa hip hop kwa
Wewe pia ni msanii wa Bongo Flava, hip hop iko ndani ya Bongo Flava. Wewe pia ni msanii bwana.
au sio?
Ipa maoni yako.
Lakini kwamba kikubwa unajua ni nini? Kila mtu ataongea kile ambacho anahisi, kila mtu atafanya kile ambacho yeye anaamini. Mfano kama mimi sifanyi muziki wa ushindani, mimi nafanya muziki ambao mtu ataupenda naturally, yani kwamba wewe Dala ni utapenda muziki wangu, yani wewe ni wewe yani. Yani mimi sifanyi muziki ambao nitashindana na fulani au nani mkali au nani anajua sana. Yani mimi maisha yangu yako hivyo, mimi maisha yangu ni kufanya kazi zangu, niende mjini, atayependa muziki wangu anisupport, niweze kula ugali wangu nitulie basi.
Lakini unaona hip hop imelala, waimbaji wa hip hop Bongo wamelala.
Hawajalala bro, kwa nini walale? Hawajalala, mbona wanafanya kazi vizuri tu. Ndio maana nakwambia kila mtu na maono yake kwa jinsi anavyoona, lakini kila mtu anavyochakarika ndo anajua kwamba mimi nachakarika, uwezo wangu umefikia hapa. Siwezi kuforce nikawa kama Khaligraph au nikaforce nikawa kama mtu fulani, wakati Mungu ndio kashanijalia mimi niweze kufika nafasi hii. Huwezi kuforce bro, utafanya nini?
Ukikutana na Khaligraph sasa hivi, kuna neno gani ambalo unaweza ukamwambia?
Wewe kama msanii, wewe kama Mtanzania, wewe kama ambaye mtu ambaye upo kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo, kuna nini unaweza ukamwambia?
Mimi nitamwambia tufanye kazi, tuingie studio, mimi niimbe we rap basi.
Nani wewe sasa?
Sinamwambia Khaligraph. Tufanye kazi basi. Sasa nitamwambia nini? Kwa sababu yuko sehemu ya kazi, mimi niko sehemu ya kazi. Mimi sina muda wa kushindana na mtu bro. Tufanye kazi, kazi ziende mjini.
Au sio?
Yeah.
Pia kwa sasa kitu ambacho nakiona kwa baadhi ya wasanii, kumekuwa na mtazamo mkubwa baada ya Shetta kuandika juu ya kwamba anataka muziki wa mapiano Bongo ufe kupitia Insta story yake. Aliandika hivyo na akasema kwamba anatoa wimbo. Na kweli ametoa wimbo, umeenda viral, umefanya vizuri.
Yeah, tunaona.
Wewe ni msanii ambaye unapenda sana mabanga, lakini si kuna namna ushatoa mapiano, si ndio?
Mimi mapiano nilitoa.
Ndio, si ndio? Na nilisikia.
Yeah.
Wewe baada ya kuona kauli ya Shetta ameandika vile na amesema vile anataka mapiano ife Bongo, ama Bongo Flava irudi katika thamani yake. Watu walikushaingia machat makubwa huko kupitia hii Bongo Flava. Kwa nini ambao mnakuja mnatoa mapiano? Mtazamo wako ni upi? Una lipi la kusema kupitia hichi ambacho amekisema Shetta? Lakini pia unaiona Bongo Flava ikiwa inadidimia kwa sababu ya mapiano?
Mimi sioni kama inadidimia. Mimi naamini kwa kila kitu kina wakati wake bro. Yaani kila kitu kina wakati wake. Mfano kama mimi ni kizazi kipya, yani ni kizazi cha sasa hivi. Unajua, kwa hiyo mimi siwezi tena kunifananisha na wale ambao tayari washapita before. Ina maana wale tayari walishapambana kwa wakati wao kwa mziki ule ambao ulikuwa mwanzoni. Kama imekuja mapiano na watu wanafanya na inafanya vizuri, sawa, tuna Bongo Flava. Lakini mapiano pia ni sehemu ya mziki ambao pia kila mtu anaweza akafanya na ukampeleka sehemu. Issue ni ngoma kali tu.
Shughuli makali tu.
Issue ni ngoma kali tu basi. Ila kama unahisi una ngoma kali ya mapiano usifanye.
Unaweza kama una ngoma kali?
Kama hauna ngoma kali usifanye mapiano. Yaani kama hauna ngoma kali ya mapiano usifanye. Lakini ukiona watu wanafanya ngoma zao na zinaenda, ujue ngoma zao ni kali. Mapiano mimi naona ni muziki tu kama muziki mingine.
Rolex umekuwa ni moja kati ya msanii ambaye mara nyingi umekuwa ukijibu mashabiki zako kwenye posti zako. Yaani kwa maana kwamba kama mtu umeposti kitu Instagram alafu shabiki amecomment pale, umekuwa ni rahisi sana kujibu. Kipi kinakushawishi wewe kufanya hivyo? Kwa nini unakuwa unajibu comment za baadhi ya mashabiki? Wengine wamekuwa wanasema kwamba wewe ni msanii, kwa nini unajibu comment? Achana watu wa comment pale. Ipoje?
Mimi sipendi kudharau biashara yangu. Mimi namheshimu kila mtu kwa sababu sisi ni binadamu. Unajua sote tuna mioyo. Yule anavyo comment kwangu mimi ana comment kwa moyo. Unajua eh? Ina maana mpaka kaja kunifollow mimi, kaja kwenye page yangu mimi, na maana ni shabiki yangu mimi. Anakuja kununua bidhaa yangu mimi, ananipenda mimi. Kwa ina maana hata mimi ninavyokuwa namjibu ile comment na feel happy na kuona kabisa kweli mimi pia namthamini. Ina maana kesho na kesho kutwa ata download ngoma zangu, ata stream, atasikiliza. Kwa hiyo mimi naheshimu sana mashabiki zangu na ndio maana sibagui awe chizi, awe kilema, awe nani. Yoyote ambaye ataka comment hata leo sasa hivi mwanangu njoo comment kwenye account yangu yoyote, hata audio mark wewe comment. Mimi nikikutana na wewe mwanangu nitakujibu, ila tu usicomment matusi. Yaani comment tu kitu ambacho kizuri kinaeleweka kwenye jamii. Mimi napenda sana kuishi na jamii. Iko hivyo bro.
Ili mtu awe karibu na Rolex, awe rafiki yake, inabidi afanye nini?
Ili mtu awe karibu na mimi bwana, sio snitch. Mimi mwanangu sio snitch. Mimi nishakata washikaji wengi sana. Yeah, niko radhi nibaki na mwana mmoja tu, ila mimi masnitch siwezi kuishi nao. Yeah, mtu maneno maneno mengi pia simtaki. Yaani mtu unaongea ongea sana hapana. Mimi siongei sana.
Tendo tu.
Nataka vitendo tu, maneno mengi sipendi. Mimi nishakataa watu wengi sana. Maneno mengi sipendi. Kujimwamba fai. Sipendi wa maisha sababu mimi mwenyewe sijaishi kwenye hayo maisha. Yeah.
Naomba nikuulize swali la kizushi.
Okay.
Hivi stationery kwa Kiswahili inaitwaje?
Stationary. Stationary kwa Kizungu, kwa Kiswahili. Ananichanganya mzee. Ah bwana mimi sijui.
Hata kujaribu.
Stationary. Hii ni sehemu ya nini? Stationary ni bwana siwezi kujaribu bro.
Tupige jingine.
Okay.
Saluni ya kike na ya kiume huwa zinatofautiana kuandikwa. Saluni ya kike na ya kiume zinatofautiana kuandikwa. Moja ina double O, nyingine haina double O, ina O moja.
Acha masiara.
Kama hujafuatilia hilo ndo nakupa leo hiyo.
Sasa muda upo kweli?
Niambie wewe, saluni unaonyoa ina double O au haina double O?
Saloni ninanyoa mimi?
Au Kutengeneza nywele zako.
Ina o. Au nimekosea?
Ipi sasa, kwa sababu wewe hata saluni ya kike unaenda.
Ya kiume.
Ya kiume. Asi umeua. Hilo umewini bwana.
Noma sana, nimewini mwanangu.
Sawa, nakubali. Mwambie shabiki yako anayekutazama hapa kupitia Mpenja TV chochote kile ambacho anataka afahamu.
Bana wanangu. Niamisi kuulizwa nimelalaje au nimeshindaje, japo hata SMS itumwe good morning, ikifika usiku nambiwe baby good night, baby wangu where you are. Bana, goma letu la Where You Are linapatikana katika all digital platform. Najua mlitafuta sana kupitia TikTok, ngoma ilianza kutrendi, wengi sana walikuwa wanajua Jux sio nani sio nani. Jamani, mimi ndo Rolex Aiz mwenye wimbo wangu ule, sijamshirikisha mtu. Mlikuwa mnasema anabebwa sana, oh anafanya collab na nani sio na nani. Haya, nimewachia ngoma hiyo ambayo nimefanya mwenyewe sasa. Nipo Mpenja TV, subscribe channel yao.
Sio. Anaitwa Rolex Aiz, amenipa ladha hapa halisi. Kuna mengi sana ambayo amefunguka. Kuna mengi najua uko unajiuliza kwa upande wake yeye ana majibu gani? Ametoa majibu hapa. Kwa kile ambacho pia alikisema Khaligraph Jones, pia amefunguka hapa. Yeye hataki kushindana, hataki mambo mengi. Hana mtazamo wowote juu ya mambo mengi ambayo yanaendelea huko. Yeye anafanya kazi. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Nyuma ya kamera yupo Tito Brand, nguvu kubwa na shavu kubwa. Sisi kama Mpenja TV tunapewa na UBA Ujiji Broadcasting Academy, chini chuo cha uandishi wa habari kipo Kigoma mjini. Kama unahitaji kuwa mwandishi bora wa habari, fika pale kwa ajili ya kujipatia kozi hiyo ya uandishi wa habari kwa gharama nafuu. Lakini nikupe taarifa wewe ambaye haufahamu, kama unahitaji kununua kiwanja kipya ambacho kimepimwa kina migogoro, watafute Vijana Real Estate. Lakini pia ukiwa unahitaji kuuza kiwanja, watafute hao kwa ajili ya kupata huduma bora ya kununua kiwanja na ya kuuza kiwanja. Asante, endelea kufuatilia Mpenja TV.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.